Challenging. Na huyu mzee nimeona amerudi, ako na vishindo, amepika pika mikutano ya hadhara. Nimeona amekimbia kule Busia akasema we are now celebrating 20 years of ODM.
20 years. ODM.
Na unajua mimi nashindwa hii ODM iko na usiku na mchana, kwa sababu wanasema wako kwa broad based government. Lakini ukikutana na mtu kama Secretary General Sifuna anasema sisi hatuko kwa serikali, lakini unapata mwingine kama Mbadi, unapata huyo mwingine anapiga piga kelele yako kwa serikali.
Sifuna. Opiyo Wandayi.
Alafu kuna mwingine huyu anaitwa Aladwa anasema sisi, unajua Sifuna akifanya hivi tutamtimua. Unaangalia mambo gani haya yenye iko kwa ODM labda sisi hatuelewi?
Kwa mtazamo wangu I think ODM kuna two factions. Kuna wale wenye wamelean side ya the current government, wanavuna, the likes of kina Junet, the likes of kina Mbadi, Joho and Raila mwenyewe alikuwa. But these other nini people wakina Babu and kina Sifuna ni kama wamekuwa sidelined. Na ukiangalia vizuri, I really doubt kama hao watu they are being genuine. Hawako honest at all. Juu Sifuna hata akishinda akisema eti hayuko kwa serikali, eti yeye ako upinzani. The same same Sifuna ako kwa ODM. Na ODM najua ni Raila. Sasa kama Raila mwenyewe ako kwa gava, it means Sifuna wanajaribu tu kuplay with our mind. Sifuna kama anataka kuprove ya kwamba hayuko government, atoke ODM. Sifuna, Babu and the group wale wanaona ni kama wako kwa gava, wacha watoke ODM. Is when tuta realize ya kwamba these guys hawako kwa gava. Lakini Sifuna kupiga kelele na at the end of the day hatujasikia akiongelea story yote. In fact hao wameanza kumpusha kwamba resign. Hatujasikia yeye mwenyewe hata akitaka kuresign. Because ukiangalia like huku nyuma ukiangalia the freedom fighters walikuwa wanajitolea. Mtu kama for example Nelson Mandela alikuwa 27 years in prison, but vile alikuja akapewa president hakukaa sana, akaresign tu akasema wacha mimi niende nipumzike, nimepata chenye nilikuwa nataka. Sifuna anajua wananchi wananchi wa support the government of the day, wananchi wako na question marks na hiyo ODM. Mbona yeye bado ako ndani kama anasema yeye hayuko kwa gava?
So unaona huu mchezo utatufikisha wapi? Kwa sababu Sifuna anaongea hivi na unajua Sifuna ni SG wa ODM.
Yes.
Vile unasema ODM ni baba. Na baba unajua tangu awekwe vifupa vifupa kidogo kwa mdomo haongei, kwa sababu nasikia serikali ndio ilikuwa ina fund kampeni yake ya EU. Alafu mwishowe ndio huyo pungulio. Sisi kama Wakenya tunajifunza nini kutoka kwa baba? Kwa sababu kuna jamaa alikuwa anasema huyu baba, hii ni laana kutoka kwa babake. Alimwambia hutawahi ona kiti kubwa. Na ndio hiyo ni kama mambo inaendelea, kwa sababu amejaribu urais mara kadhaa, akienda vile nasema pongolio. Hey, hao watu ambao wanafuata baba, ukiwemo wewe pia ulikuwa, ingawaje wewe naona uko kwa chama cha baba, chama cha KANU.
KANU.
Sisi kama Wakenya unaona tuendelee kumwamini baba?
Unajua Lupao, sijui naweza kupea example gani? Hebu nione. Umepata mtu kwa nyumba anakula. Alafu huyu mtu umempata mpaka na sahani na atakuwa anakuambia hakuli. Na anataka akuforce uamini ya kwamba huyu msee hakuli. Honestly, Raila Odinga saizi anaambia watu eti wako upinzani. How? Eti hawako kwa government. Na Raila Odinga mwenyewe, something funny the other day, nani William Ruto alikuwa anamuita prime minister. Ikakuwa mpaka kwa gazeti nini nini. Raila Odinga ni ile huko nyuma Miguna alikuwa anamuita conman na watu wengi sana wako wanaichukulia kuwa serious. But today as we speak, watu wameanza kuamini ya kwamba this guy is a very very perfect conman. Unaona? Juu ukiangalia vitu zote zenye zinaendelea, ako part and parcel of hizi story zote zinaendelea. The other day alikuwa anasema Adani vile ni mbaya. After hiyo story ya AU imecome through, akaanza kusema vile Adani ni kitu ya maana.
Unaona? So mi ile kitu naweza ambia, like, we young people, bana, tuachane na huyu jamaa, tuachane na huyu jamaa, tu accept the reality ya kwamba time yake imeisha. Tunafaa tuishi bila yeye because saizi ukiangalia, like vile huwa anasema mtoto wa 15 years. Imagine mtoto wa 15 years umpe mtu wa 80 years ndio ampangie maisha yake ya kesho. Na mtu wa 80 years anaishi na bonus, anaweza pass anytime. Unaona? But sisi bado tukifocus ni kama zile the nini, hii mambo na technology, tukianza kurely kwa vitu za kitambo vile hizo ma machines maybe walikuwa wanatumia engine kubwa, steam and nini nini, atu nini inaonyesha hatusongi. So it's highest time mimi naambia wasee, we as young people, ukiangalia hata hii nini, hii Infotrack yenye ilitoka, ukiangalia majority of boys wenye wametoka kuwa the best performers ni young people.
Young
So inamaanisha tunafaa tu accept ya kwamba it's possible we can lead. Tuache kurely ya kwamba ni lazima Raila. Wewe umezaliwa, mtu amezaliwa 2000. Raila amezaliwa 1942. Angalia hiyo gap, lakini wewe umezaliwa 2000, umekuja saa hizi akili yako yani iko stuck, unaona ni Raila ndo anafaa kuwaziri. Haiwezekani kabisa.
Unajua kuna kitu umeongelea hapa ukasema hawa kuna labda mchezo fulani wanafanya, wanataka wamuondoe SG Sifuna. Na ukanikumbusha kabla Sifuna aingie alikuwa Ababu Namwamba. Na mimi nimeona kuna story mingi sana, nimefuatilia hii mambo ya siasa hapa Kenya. Kuna wakati fulani watu walienda, I mean, ODM ilienda kufanya uchaguzi Kasarani. Unakumbuka wakati watu wa suti wakatokea wakadisrupt mkutano, hiyo uchaguzi haikufanyika.
Haikufanyika.
Mimi kwa maoni yangu ODM imezoea huu mchezo na sijui kwa nini watu wengine waone. Unajua Sifuna, kuna watu wengi wamesema hana lake pale, hata akiongea tu kidogo, very soon they are going to show him the door. That exit door. So nyinyi wa Kenya, haswa sisi wenye mnatoka Bungoma County hapa, kitu gani mumeona baba ako nacho cha mwisho kuwasaidia nyinyi? Kwa sababu nimeona watu wengi hapa town wanasema baba, baba, baba.
Bana Lupao, unajua, let us speak our mind. Ukiangalia like vile nimekwambia, mtu kama Raila Odinga saizi, hata wewe kama mzazi inafikanga mahali ukishazaa, what is the reason why watu huzaa watoto? So that wa inherit. Unaona? Eh. Sasa Raila saizi at almost 90, hakuna mtu yoyote anaonyesha ya kwamba kama mzazi ameanza kuonyesha this one will take over after me. Analeta mtu kama, ukitaka kujua Raila is a very very big con man. Angalia the nini, party leader wa saizi ODM. Ameleta, ameweka hapo Raphael Tuju. Raphael Tuju mwenyewe hata afya yake vile wewe unamuona ikoje?
Profesa.
Profesa, afya yake imeisha. Aya, ukiangalia the same same Tuju, Tuju ako age bracket na yeye.
Ni Profesa Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o. Ukiangalia age bracket yake ni almost same na Raila. Yet kuna young thugs hapo. Mbona hakupewa, hakuempower hao? Inamaanisha Tuju nini nani Anyang' Nyong'o is just